Ya Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa. Hapa ni mtu wa Mungu Albert, ni mwinjilisti tayari nimeombewa katika madhabahu la RPCM Bethsaida. Tunaongozwa na Apostle Marcele Bya Mungu, na kikweli tunamshukuru Mungu kwa neema ya siku ya leo. Leo ni tarehe kwanza ya mwezi wa kwanza wa mwaka wa 2024, na kikweli tunashukuru Mungu kwa hiyo neema ambayo inaonekana kutujalia katika mwaka ambao ulionekana kupita, na kama tunafika siku ya leo tunasema merve kwa wote. Na kwa hivi ilikuwa tu pendekezo katika tarehe ya leo ya kukuambia kama ndugu mpendwa, 2023 tulipitia jangwa, tulipitia vitu mbalimbali kadhalika, na kikweli nilipenda kama kukuhimiza na kukuonesha kama 2024 usipitie hiyo jambo. Na hiyo jambo ambayo nitapenda kukuongeleshea ni jambo ambao wanaita msamaha. Katika kitabu cha Marko sura 11 mstari wake wa 25, Biblia inasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameeni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamee nanyi makosa yenu. Ukiendelea ku 26 inaendelea kusema hivi: lakini kama ninyi hamsamee, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamee ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikweli ndugu zangu, kila mara tunajidanganya. Ya tayari tumeingia katika ane ya 2024. Nilipenda laheri ionekane katika maisha yako. Mungu aonekane kukufanyikisha katika yale ambayo inakuwa maombi yako. Na Biblia iko wazi. Kwani Yesu mwenyewe anasema kama tusijidanganye. Wakati tunaenda mbele za Mungu, tunaenda mulilia Mungu, tunasema Mungu atusamee, tunasema Mungu atujalie neema, Mungu atubariki, Mungu atuinue, Mungu atutendee mambo makubwa. Lakini Yesu kunaendelea kutuambia ya kama tunapoenda mbele za Mungu, tunapomuomba Mungu, kitu ya misingi na ya maana sana zaidi ni kuangalia, je, ninastahili mbele za Mungu? Kwani yeye mwenyewe anasema ya kama unapoenda katika kuomba, kitu cha kwanza kumbuka kusamee watu ambayo walikukosea. Kwani hakuna kitu chochote tutakipata mbele za Mungu kama roho ya msamaha haiko ndani yetu. Kwani Mungu ni kupitia msamaha na huruma ambayo alikuwa nao kwa mwanadamu, kwa dhambi ambayo alionekana kuyatenda mara ya kwanza katika bustani, historia sote tunayajua. Wanasema akatoa tena mwana wake wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na kwa hivi, kwa hiyo upendo wa Kristo, upendo wa Mungu ambaye alikuwa nayo juu ya ulimwengu, alimtoa mwana wake wa pekee ili tena tufanye nini? Tusamehewe. Naye pia anatuamuru ya kama katika maisha ya Ukristo kuna jambo kubwa ambayo inapasha kuwa misingi ya Mkristo, ni jambo ambayo anaita msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambayo utaweza kulipata mbele za Mungu kabla we kwanza haujaweza kusamea nani? Ndugu yako. Leo unapasha kuwa na shida, mie niko na shida hapa na ndugu yangu Papa Claude. Kama siwezi kumsamehe, siwezi enda alomba Mungu na mie afe nini? Anisamehe. Kwa hivi ndugu zangu, mwaka ambao tunayaanza ni mwaka ambayo Mungu anaaja atende makubwa katika maisha yetu. Ni mwaka ambao Mungu anaaja tutendee mambo makubwa makubwa. Ni mwaka ambao Mungu anapenda tubariki. Ni mwaka ambao Mungu anapenda fungule makoneksio za mbingu. Ni mwaka ambao Mungu anapenda tutendee mambo makubwa makubwa. Ila je, unaweka manani ndani ya moyo wako? Fungua mandugu zako. Kuna mhubiri mmoja anatuambia kama anasema tusolde vikwazo, tusolde watu ambao tunawaweka ndani ya moyo. Unafungia Papa Fiston. Sasa mimi na Fiston mbingu ndio tatugabulaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mbingu ndio tatukabulaka. Itabagabula namna gani? Samea ndugu yako. Samea ndugu yako, ndugu yangu. Jambo ya msamaha yawe ya kwanza katika maisha yako. Msamaha inafungua mtu. Wakati unaweka ndugu yako ndani ya moyo wako, na Mungu hawezi kutendea mambo makubwa. Ndio maana magharibi ya leo, mchana wa leo, mwaka mpya ambao tunayaanza, ndugu zangu, ninawahimiza na kuonesha kama kusameana kuna mafaa, kusameana kuna baraka, kuna zawadi, na hapo ndipo Mungu amemwanga baraka zake. Mwaka huu kamata tena engagement mpya.
Ninajua kwani katika kitabu cha hiyo ya Mathayo Yesu yuko nasema ya kama msamaha wa kweli inatoka katika moyo. Leo baporo tunajidanganya kuvitu mingi sana. Tunajidanganya, tunasema unasamea ndugu yangu, unasema mimi nasamea ndugu yangu kwa kinywa tu, lakini Yesu anasema inatoka kwa moyo. Tosha ndani ya moyo wako kumsamea ndugu yako. Umsamee ndugu yako na itakuwa baraka zaidi. Ilikuwa maneno ya Mungu, acha Mungu akubariki. Kama ulipenda hiyo neno, ujiabone kwa hiyo shene, utaonekana tena kupewa maneno zaidi ili mwaka huu ionekane kuwa mwaka baraka kwetu. Tumchapie Bwana makofi na vigelegele.
Amina.
Amina.